Jioni bwana anatuharibia mapozi yetu.
Wanasema uangalie kidogo. Sana. Wajitahidi sana. Wasiwaweke tu kwenye orodha kwamba tunawacheza vijana wa chini ya miaka 20 tunao watatu. Watumieni, na kuwatumia ndio kuwakomaza.
Mheshimiwa, kwa nafasi yako pia unaweza ukatumia nafasi hii kuvihimiza vilabu na kuvipa maelekezo haya.
Nitafanya hivyo, lakini sio sasa hivi, ni kila siku. Nitakuwa nafanya kila siku, lakini baadaye tukiona haifuatilii basi itabidi tukae chini na TFF tuangalie tuchukue hatua gani, pengine iwe lazima sasa kwenye kufanya hivyo kwamba vijana lazima waonekane. Hapo sio nzuri kuweka lazima. Ni wewe mwenyewe kutumia busara kwamba hawa vijana wapo, ngoja nitumie nguvu mpya, nguvu ya vijana kuweza kufanikisha timu yangu.
Asante sana.
Nawashukuru sana kwa kazi nzuri mnaofanya.
Asante.
Asante.
Saidieni, waambie viongozi wa vilabu wachezaji hawa watumie, wasiwaweke mabenchi, wawatumie. Asipoona kwamba hawezi kumtumia aende kwenye timu nyingine ambayo atacheza, kwa sababu usipocheza huwezi kuwa mahiri, ule mahiri utapotea. Lakini hamna hilo, naomba kabisa, na mwandishi atakayeuliza hatutalijibu tena. Wachezaji hawapotei, wapo, na ndio hao wote wametoka katika programu zetu, wote hawa wamekuwa Gaboni, wamekuwa hapa kwenye AFCON, wamepotea, wameenda wapi?
Mheshimiwa Karia, nakumbuka kipindi cha nyuma ulisema kwamba mtakuja na utaratibu, ikiwezekana hata kanuni ya namna ambavyo kutakuwa kuna utaratibu wa vilabu kuwasajili wachezaji hawa, kama ambavyo unasisitiza wapewe nafasi. Mmefikia wapi?
Vilabu vimeshawasajili, wamesajiliwa na vilabu, na sheria inasema kila klabu ya Premier League lazima iwe na under 20, iwe na under 17. Daraja la kwanza na la pili lazima iwe na under 17, na wote wamesajiliwa hawa. Isipokuwa tunachokuja sasa kingine kuangalia wawe wanatumika, sio kwamba wanawekwa wasubiri tu mashindano ya under 20 au nini wakae tu ili mtu kamweka tu pale.
Wasajiliwe tu.
Asipokuwa asipoweza kumtumia aende amloni kwenye klabu nyingine ili aweze kucheza kule.